Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, Allah ambaye ametuwezesha mimi na wewe leo hii tunaonana na kufikishiana yaliyokuwa ni mazito kwa idhini yake subhana. Lakini pia naziomba rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya pili ya kipindi changu kinachoitwa Maalumat ani Mardhi Darni, yani utambulisho kuhusiana na maradhi ya TB. Namna gani TB ilivyo na namna gani tunaweza tukaiondosha kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Hapo mwanzo tulianza kuelezea TB ilivyo na dalili za mtu ambaye aliyepatwa na TB. Na hapa leo tunakuja asbabi maradhu darni, sababu zinazopelekea mtu kupatwa na maradhi ya TB. Kabla ya kuanza kulielezea, tunasema maradhu watantaqilu hadhihi albakteria min khilali zidadi almau alladhi yakhruju min aljismi almasabi athina alatsi au as-suali au takallum. Sababu zinazopelekea watu kupatwa na maradhi ya TB au kuambukiza bakteria hawa wa TB ni kwa njia ambayo ya mtu, kwa njia ya maji ambayo alladhi yakhruju min aljismi almasabi, yanayotoka katika mwili wa mwanadamu kama jasho, au wakati mtu anaongea mate yanatoka mdomoni mwake, au mate athina au al-atsi, au wakati wa kupiga chafya pia wadudu hawa wanasambaa, au suali, au wakati wa kupenga kamasi wadudu hawa wanasambaa, au takallum, au wakati mtu akiongea pia wadudu hawa wanasambaa. Kama kad tantaqilu hadhihi albakteria inda lamsi almakhati alshakhsi almasabi, kama jinsi ambavyo wadudu hawa wa TB wanazagaa kwa kuweza kugusa mate au makohozi ya mtu ambaye aliyepatwa na maradhi ya TB. Kitendo hicho kitapelekea wewe kupatwa na wadudu wa enezao TB na ukawa una maradhi hayo ya TB. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, katika ile elimu, sehemu ya kwanza ya kipindi changu nikaeleza kwa mujibu wa wanachuoni mwanachuoni Shaabanu Khalfullah, daktari huyu akaweza kutoa tiba ambazo ni tiba mujarabu sana, hazina kimiaia, hazina kemiko wala nini, ambazo zinaweza kutibia maradhi ya TB na kuangamiza wadudu wote wanaoeneza maradhi ya TB. Sasa kama na wewe utakuwa ni muhanga wa maradhi haya ya TB ambayo yanaenda kushambulia mapafu, ambayo yanashambulia maini yako au hata mpaka kwenye figo zako, basi jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa Daranu TB, na mimi nitakupatia na nitakuelekeza namna gani ya kuweza kuipata, na biidhnillahi tabaraka wa taala wote tutabakia tukiwa salama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Awamilu tuaddi ila isabati bimardhi darni, mambo ambayo yanapelekea wewe kuja kupatwa na maradhi ya TB. Kwanza kabisa tunasema tazdadu nasabatu lisabati bimardhi darni inda mudkhinina. Tunasema inazidi yani sababu zinakuwa ni nyingi sana kwa mtu ambaye anayevuta sigara anakuwa na sababu nyingi sana za kuweza kupatwa na wadudu hawa wanaoeneza maradhi ya TB. Wa inda al-ashkhas alladhina yashrabuna al-kahuliya, na wale watu ambao wanaopenda sana kunywa vinywaji vyenye alkoholi nyingi, hawa nao wana sababu nyingi sana za kuweza kupatwa na maradhi ya TB. Lakini pia tunasema kama anna al-ashkhasu al-musabina bimardhi al-AIDS akthar aradat al-isabati bidarani. Tunasema kama jinsi ambavyo watu ambao wanaugua amradhul AIDS, maradhi ya AIDS, yani maradhi ya ukimwi, kama jinsi ambavyo walivyokuwa ni hatari sana, wanaweza kushambuliwa kwa haraka sana kwa maradhi haya ya TB.
Lakini pia wa hunaka aladida min alawamil alukhra allati tuaddi ila alisabati bimarad darni, lakini pia zipo sababu nyingi sana ambazo zinazopelekea mtu kuja kupatwa na maradhi ya TB. Wa hadha alawamil tashmul, na hayo mambo ambayo yanayopelekea mtu kuja kupatwa na maradhi ya TB ni kama haya yafuatayo. Moja, maradhu sukari, maradhi ya sukari. Mtu anapokuwa na maradhi ya sukari anakuwa na sababu, anakuwa na asilimia 90 ya kuweza kupatwa na maradhi ya TB. Katika hali ya namna hiyo, naambia Sheikh Hamisi Suleiman, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa Daranu TB niweze kuondosha maradhi haya ya TB. Lakini pia marahilu nihaiya min maradhi alfashal alkuli, na tunasema ile hali ya mwishoni mwishoni kabisa ya kwenda kufeli kwa figo za mtu. Mtu ambaye anaelekea kwenda kufeli kwa figo zake, huyu ana asilimia 90 ya kupatwa na wadudu waenezao TB. Katika hali ya namna hiyo, dawa tunayo, tunaweza kutibia na ukapata afya njema kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama kitu kingine tunasema suu taghdhiya, ulaji mbovu wa vyakula unaweza ukapelekea mtu kupatwa na maradhi ya TB. Hivi ni vitu ambavyo tunasema ni sababu ambazo ni hatari sana zinazopelekea kwako wewe kuja kupatwa na maradhi ya TB. Lakini pia tunasema baadhi anwai sirtani, baadhi ya maradhi ya sirtani yanaweza yakapelekea wewe kuja kupatwa na maradhi ya TB. Sirtani, kansa zipo nyingi sana. Kuna kansa ya ubongo, kansa ya damu, kansa ya mifupa, kansa ya utumbo, sijui kansa ya ngozi na kansa nyinginezo nyingi. Sasa kuna baadhi ya kansa ambazo mtu akiwa nazo zitampelekea mtu huyo kwenda kupatwa maradhi ya TB. Lakini pia kitu kingine tunasema istikhdami al-adwiyati allati ta'mal ala tathbit jihaz al-manaa. Lakini pia wale wanaotumia kwa wingi sana dawa za kuweza kwenda kufanya tathbiti jihaz al-manaa, yani mfumo wa ile kinga mwili, kutengeneza kinga mwili katika mwili wako, hawa nao wana asilimia kubwa ya kuja kupatwa na maradhi ya TB. Lakini pia kitu kingine tunasema istikhdami al-adwiyati allati ta'mal ala ilaji mardhi sirtani, kwa wale ambao wanatumia kwa kiwango kikubwa dawa za kutibia maradhi ya kansa, wana asilimia kubwa sana ya kuja kupatwa na maradhi ya TB. Katika hali ya namna hiyo, jipatie dawa hii inaitwa Daranu TB kwa kuweza kuondosha maradhi yote yanayokusumbua ya TB. Lakini pia dalili, kitu kingine ambacho ni sababu kubwa inaweza kumpelekea mtu kwenda kupatwa maradhi ya TB, tunasema istikhdami al-adwiyati allati ta'mal ala ilaji iltihabi al-mafasili wa rheumatism, ni mtu kutumia kwa wingi dawa zinazoenda kutibia maradhi ya ile hali ya kupoozesha mwili, yani maumivu ya mwili na rheumatism. Rheumatism ni maradhi ya misuli. Watu wenye kutumia madawa za misuli au kusisimua misuli au kuondosha uchovu wa mwili baada ya kuwa mwili umepata tabu sana, hawa watu wenye kutumia dawa za namna hii wana asilimia kubwa ya kwenda kukutana na maradhi ya TB. Ama kitu kingine tunasema istikhdami al-adwiyati allati ta'mal ala ilaji mardhi kurun, na hata wale ambao wanatumia dawa za kutibia korona nao pia wanaweza kuwa na asilimia kubwa sana za kwenda kupata maradhi ya TB. Lakini pia kitu kingine istikhdami al-adwiyati allati ta'mal ala ilaji mardhi as-sadafiyya, wale ambao wanatumia dawa kwa wingi kwa kutibia maradhi ya sadafi. Sadafi ni ile kama kubabuka ngozi, yani ambayo inakuwa si ngozi yako halisi. Katika hali ya namna hiyo utaenda kupata maradhi ya TB. Lakini pia sababu nyingine inayopelekea mtu kupatwa na maradhi ya TB tunasema istikhdami al-adwiyati allati ta'mal ala ilaji maradhi adh-dha'aba, ni mtu kuwa anatumia dawa kwa kiwango kikubwa kwa kutibia maradhi ya dha'aba. Dha'aba ni yale maradhi ya kunyonyo, yani kupukutika kwa nywele za mtu katika hali ya namna hiyo.
Ikhwani, ndugu zangu, yote haya ni maradhi ambayo yanapelekea hali hizo. Sasa ili tuweze kuepukana na maradhi ya TB, jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa Daranu TB. Itakuondoshea maradhi yako yote katika mwili wako kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, kwa hakika na mimi dalili zote hizo ulizozisema na sababu zote ulizozisema zote mimi zipo kwangu. Yawezekana na TB pia iko kwangu, imeshakwisha shambulia mapafu yangu, imeshambulia maini yangu, imeshambulia figo zangu. Sasa na mimi nataka niweze kurudi kuwa na afya njema. Basi Daranu TB ambayo ndo hii itaweza kukusaidia kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala na kukuponyesha kabisa na ukasahau kama uliwahi kuugua maradhi ya TB. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitaishia hapa ikiwa ni sehemu hii ya pili ya maradhi ya TB. Biidhnillahi tabaraka wa taala, nikutakieni afya njema na kufaulu kuliko kuwa kuzuri kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.